Kutokea hapa Temeke, kumbuka bado bonanza linaendelea, ni bonanza la matawi ya Simba Sport Club. Kumbuka hii ni kuelekea kwenye tamasha kubwa kabisa la Simba Day ambalo linategemea kufanyika kwenye tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na hapa tu wana Simba wanafanya hamasa, lakini pia kupata burudani mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Naitwa Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian ambaye anahakikisha na kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Na hapa nimekutana na shabiki wa Simba ambaye yeye naye alikuwepo hapa kwenye mashindano haya ama kwenye bonanza hili kuhakikisha kwamba timu yake na yeye wanashindana na kuweza kuchukua ubingwa. Atuambie kwa namna gani mashindano yamekuwa, lakini timu yake imeishia wapi mpaka sasa hivi. Vipi?
Safi, vipi?
Vizuri?
Shwari kabisa.
Mambo yanakwenda?
Fresh kabisa.
Tawi linasoma
Wa kwanza sisi wakali wa Mbagala.
Wakali wa Mbagala. Sio mbali na hapa.
Sana, karibu tu. Mpua na mdomo. Pua na mdomo.
Bonanza limeendaje?
Bonanza limeenda vizuri, tunashukuru Mungu. Japokuwa tumetolewa raundi za kwanza kwanza kabisa na maasimu wetu wakubwa Terminal, kakaangu Kanali amenitoa, japokuwa kanitoa kifitina fitina, kamtoa golikipa wangu kwa penalty, kwa kadi nyekundu. Lakini ndio hivyo, tumeshukuru tumetolewa, lakini kifitina fitina.
Hajawazidi?
Hapana, hajanizidi chochote. Nilikuwa namzidi ball position zote. Ila alichofanya yeye kanigia kadi nyekundu ya golikipa wangu, tumebaki sita, wametutoa kifitina na majungu.
Sasa hapa nyie kama wakali kwanza, wa kwanza sisi, mnajivunia nini? Kwa sababu tumeona nyie mmekuja tofauti na jezi zenu, tunaona hapa akina Snali General, unaweza kuwazungumziaje hapa?
Namshukuru sana mdhamini wangu Snali General kutoka mtaa wa Azikiwe Street kwa kutudhamini tawi langu la kwanza sisi. Mimi kama mwenyekiti namshukuru sana. Namshukuru sana bwana Snali General kwa kutudhamini, na pia tunamkaribisha tena ofisini kwetu. Ofisi kule ipo inamhitaji yeye, kama ataweza pia aje aidhamini na ofisi yetu, mambo yataenda vizuri na tutampromo kwa kila aina atavyotaka yeye.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumpata mdhamini, kwa sababu tumeona timu nyingine hazina hata wadhamini?
Mdhamini kusema kweli tumeandika proposal. Na proposal yetu kidogo na imani tulivyoiandika imeenda vizuri.
Ameikubali tajiri.
Ameikubali tajiri, na nimshukuru sana katibu wangu Musa Malepa kwa kuandika proposal yenye kukaa vizuri mpaka kupata mdhamini wetu Snali General.
Sawa, lakini nyingine ilikuwaje kwenu?
Malengo yetu alikuwa kuchukua ubingwa milioni 2 kwa tunaitafuta kwa udi na uvumba. Japokuwa na bosi wetu pia kapambania Snali General kutoka mtaa Azikiwe Street kaipambania, lakini ndio hivyo
Imeshindikana.
Lakini Tumpe mwakani asichoke, ubingwa utakuja.
Kubali. Timu yenu ya Simba imefanya hivi kwa lengo kubwa
kubwa, wadhamini washaanza kuingia, wanaingiza pesa kama hivi. Mshindi wa kwanza anachukua milioni 2, wa pili anachukua milioni 1.5, wa tatu anachukua milioni. Manake mwakani naamini atakuja mtu ataingiza hela zaidi ya hawa. Na pia nimshukuru pia bosi wetu dada yangu Zubeda kwa kuwasapoti watu wetu wa kitengo cha habari kwa mambo yanaenda vizuri kama hivi mambo yanavyoendelea.
Lakini ukitazama sasa hamasa hizi, nini ambacho nakiona kuelekea kwenye Simba Day?
Hamasa zinaenda vizuri. Nadhani tuna hivi tunavyovifanya ni vitu vyenye maana kubwa ndani ya Simba. Hamasa yoyote tukifanya huwa tunakuja tunauza tiketi, na tukiona paka tukimaliza hapa jambo letu la hamasa, utaona tushauza tiketi 1000, 2000, 3000, 4000. Kwa hiyo na kesho pia kuna tamasha hilo la marathon, tutaenda pale na watu wa N-card, tutapiga, mtasikia mara hii tupo na watu elfu tisini huko.
Hapa itajaa?
Mkapa lazima ijae, lazima ijae Mkapa. Mkapa itajaa na tutaweka pia big screen nje.
Kwamba watakuwa full na wengine watakaa nje kwa
Na wengine kuna screen, tuwape taarifa tu. Kuna screen imewekwa kwa ajili yao tu.
Wapi sasa?
Nje ya uwanja wa shamba la bibi. Shamba la bibi kuna screen imewekwa kwa ajili ya watu watakuwa wamekosa nafasi kuingia ndani.
Wito wako kwa wana Simba sasa kuelekea kwenye Simba Day?
Na washauri sana wana Simba wenzangu, tununue sana tiketi. Tiketi zimebaki chache. Nadhani tupo kama asilimia 88 kwa mujibu wa mtu wa N-card nilivyomuuliza pale. Kwa hiyo wajitahidi tununue tiketi, tusije kupata taharuki nje ya uwanja pale, kudhulumiwa, kuambiwa tiketi hii ndo hii, hii ndo hii, na tiketi 7,000 usiuziwe 10,000 baada ya 7,000.
Nikushukuru sana. Pengine au kuna cha kuongezea ambacho unaweza kuambia wanatawi wenzio?
Sina, Sina.